Wa baad. Kwa majina kamili naitwa Umar Hassan au Abu Saadia, na nazungumza nikiwa ndio amir wa jumuiya ya Dawa ya Islam Judai Dawa Group kutoka Bakarani hapa hapa Mombasa.
Naam. Naam, hayuko peke yake studioni, hali leo ameweza kufika na mwenzake. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Abu Luqman Sharif Nasibu Abdullah, na mimi pia nakaa maeneo ya Bakarani pia, na ni secretary na spokesman wa Jumuiya ya Dawa ya Uislamu. Kwa hiyo tuko pamoja.
Naam, shukran sana. Na natumai msikilizaji umeshaweza kuwasikia wao ni kina nani na wanajihusisha na kazi gani na kitengo chao ni nini hasa, kama walivyoweza kujitambulisha moja kwa moja katika mjadala wa siku hii ya leo. Jumuiya ya Dawa ya Uislamu Judia ni nini hasa?
Tayeb. Maana ya jumuiya ya Dawa ya Uislamu nafikiri ni neno la Kiswahili ambalo linakuwa na uwazi kwa kila mwenye kulisikia, lakini pia kwa sababu ya shughuli ambazo zinafanyika ndani ya jumuiya tunafaa kufafanua. Tayib, jumuiya ni neno ambalo linamaanisha kila, yani mkusanyiko wa mambo kadhaa. Lakini tukisema jumuiya ya da'wa ina maana katika hiyo da'wa yote ambayo yanaitwa ni da'wa, yani mwito wa khairi, mwito wa dini ambao tunafaa kufanya sisi Waislamu katika grupu yetu, hiyo kazi lazima ifanyike na sote tutafanya jumuiya. Jumuiya hii itakuwa kila ambalo ni la da'wa tunalifanya. Ndio maana ya jumuiya ya da'wa ya Uislamu, au neno kwa ufupi ni Judai Da'wa Group. Na hili neno Judai bado linamaanisha jumuiya ya da'wa ya Uislamu.
Naam.
Tayib.
Na umeweza kusema mnafanya kila lenye dawa kama zipi hasa, labda ungeweza kuzifafanua pale ndugu mpenzi msikilizaji nyumbani ama kokote pale alipo anapotegea aweze kuelimika.
Tayib, tukizungumzia da'wa, da'wa hili ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha mwito na liko ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mazuri. Na neno hili ud'u ndio ambalo limeleta maana ya neno da'wa, kwa sababu ndio mwito wenyewe. Tayib, katika grupu yetu, na alhamdulillah maduati ni wengi katika dunia hii au Mombasa hii kuna maduati tofauti tofauti, lakini yetu tumeifanya kama ni group kwa sababu kuna mambo fulani ambayo tumeungana kufanya hayo mambo kwa pamoja. Iwapo tunazungumzia kwamba ni jumuiya ya da'wa, kwa maana basi kila mwito tunaufanya kwa taratibu hizi ambazo tunazifuata. Taratibu ya kwanza ni kwamba sisi tunaenda misikitini, sisi ni maduati misikitini, ni makhatibu katika mimbari, tunafanya darsa misikitini. Mbali na hivyo, tunaandaa makongamano katika ukumbi mbalimbali ambazo katika kumbi mbalimbali ambazo ziko katika eneo tutakapoweza kufika, aidha Mombasa, ni Kilifi, ni upande wa bara. Tukifika tunaweza kuandaa makongamano kama haya kwa kina mama na hata makongamano ya vijana, hata makongamano ya kina baba, lakini lengo kubwa ni kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile sisi ni walimu wa madrasa, tunasomesha madrasa mbalimbali, lakini pia katika groups zetu tuna vitengo ambavyo vya kuingia kwenda kukutana na vijana kwa sehemu zinazofuata. Sehemu ambazo mwanzo vijana wanapatikana zaidi ni secular, kuanzia primary mpaka secondary mpaka university mpaka colleges tunakutana na vijana. Tayari alhamdulillah, nikizungumza hivi ni kwamba katika sehemu kama hizo tumewahi kuingia skuli kama mfano juzi, mwezi uliopita tulikuwa hapa Freetown, tumeenda kukutana na vijana, na vile vile tumeweza kuingia Islamic Mikindani.
Naam.
Hii ni kuna teachers tayib, pale tumeingia pale tukakutana na vijana alhamdulillah, tukazungumza nao mambo ya dini.
Teachers Training College.
Lakini pia mbali na hivyo tumeenda mpaka Ummul Qura ambayo iko Malindi. Tayib, tumeweza kuenda mpaka sehemu za Kitui, tukaingia university ambayo ni Kenyatta University ambayo ni branch iko kule. Pia tukakutana na vijana alhamdulillah, tukaweza kufanya muhadhara mkubwa ndani ya ukumbi wa hiyo school. Ikiwa tumefika sehemu kama zile tukapata vijana 7 peke yake wa Kiislamu, ambao ilikuwa kuna dada mmoja peke yake katika madada wa Kiislamu, na skuli kama ile ilikuwa imebeba wanafunzi takriban 450. Lakini tulipopata fursa kama hiyo tukaingia, alhamdulillah, wakapata nguvu, na walipopata nguvu tukafanya da'wa na wale jamaa zetu nao wakaita viongozi wao, tukaketi pamoja.
Tukazungumza maneno ya Allah kwa pamoja, na baada hapo natija kubwa iliyopatikana baada hapo ndani ya Kenyatta University ambayo iko hapo Kitui kumeweza kuanzishwa msikiti mpaka sasa hii nafikiri unaenda kumaliziwa chini ya uongozi wa Al-Akh Yusuf ambaye yeye pia alikuwa ni mwanafunzi sehemu kama hiyo. Kwa hivyo sehemu mbalimbali tunapitia, lakini pia kuna taratibu za magerezani ambao tunaingia magerezani.
Naam.
Tayari tushawahi kuingia magerezani kama gereza ambao liko sehemu za Kaloleni, Kizurini, tumefika pale na alhamdulillah tukazungumza na vijana. Alhasil ndiyo taratibu zetu na taratibu zinazofuata inshallah pia tutaweza kuelezeana kuhusiana na mambo ya mahospitalini na sehemu zote ambazo tutapata vijana kwa ajili ya kuwafundisha na kuwakumbusha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Swala hili la hasa ualimu wa madrasa, watu hawalichukulii kama lina uzito. Kwa nini ukaamua uanze kusomesha elimu ya dini, tena hasa kwa wale waliotangulia kusema watu ambao hawako katika dini ya Kiislamu ndio mwanzo wanataka wameingia katika dini ya Kiislamu?
Tayeb, mashaallah. Swala hili ni swala ambalo kwetu sisi kama Waislamu au msomi yoyote wa dini anajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutumwa kuwafuata Waislamu, kwa sababu muda huo yeye ndio alikuwa wa kwanza akiwa ni Muislamu. Kwa hivyo akawafuata wasiokuwa Waislamu ili waingie kwenye Uislamu, na ni jambo ambalo kwa muda huu sasa limeadimika na wengi wameliacha, kwa sababu da'wa yetu kwa muda huu sasa yafanyika katika pembe nne za msikiti peke yake, na ndio maana unakuta imesababisha mizozo mingi katika safu zetu, kwa sababu kila mmoja akija katika ule msikiti kuna mmoja ni msomi ametoka Sudani, yule ametoka Madina, huyu ametoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo pale ukumbuke, kwa sababu hawa ni watu ambao wote ni wasomi, ukawaweka sehemu moja, zile ikhtilafu zilizokuwa zikipatikana kwa mashekh na wanazuoni mbalimbali zikija zikiwekwa sehemu moja, lazima zitachomana, kwa sababu heshima pia inafanyaje, inakosekana.
Naam.
Lakini wanazuoni tuliokuwa nao waliopita, ilikuwa mwanachuoni mmoja yuko mbali, mwingine yuko mbali. Sasa ukija kikutana, hata kama kuna ikhtilafu, heshima inapatikana, na kwa sababu wote wameungana kwenye kutangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna hii tukakumbuka kwamba kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo yameachika. Hivi sasa tukizungumza ndani ya Mombasa hapa, alhamdulillah misikiti mingi sana na Waislamu ni wengi sana na mashehe wapo alhamdulillah ambao ni wasomi, mashaallah, barakallahu fihim.
Naam.
Lakini kiukweli kwa sababu ya kuachwa majukumu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusambaza dini hii, basi unaweza ukatoka nje ya Mombasa kidogo tukaingia sehemu ya Kilifi kama Mtwapa. Ukitoka Mtwapa moja kwa moja unakuta ni sehemu za vizazi ambavyo vimezaliwa kwenye Ukristo na vingine vizazi vimezaliwa visivyokuwa na dini, na mashehe wako hapa karibu, Waislamu wako hapa karibu, wasomi wako hapa karibu.
Naam.
Kitu gani kimesababisha wale watakuwa wataenda kufa hali ya kuwa bado hawajakuwa Waislamu? Na pia si tu ni kwa sababu hawajafikishiwa kabisa, kwa sababu tumeacha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hali Allah anasema katika suratu Ali Imran, qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum, sema ewe Muhammad kuambia ahlul kitab, watu waliopewa kitabu, yani Taurati, Zaburi na Injili.
Naam.
Ni kina nani waliopewa hivi vitabu? Bila shaka wanajulikana manabii ambao walipokea vitabu kama hivi na wana wafuasi wao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, waambie ahlul kitab, njooni katika neno lilioko sawa kati yetu sisi na nyinyi. Kwa hivyo na maana Uislamu wetu unatufundisha kwamba kuna maneno ambayo yanalingana kati yetu sisi Waislamu na wale wa Kristo au wale Mayahudi.
Naam.
Na maneno haya ni kwa sababu hata sisi Waislamu hatuwezi kuwa Waislamu kamili mpaka tuamini manabii waliotangulia. Na hapa pia kuna utata mmoja ambao umepita kwa hawa ndugu zetu katika ubinadamu ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, kwamba waliweza kwamba kufahamu kwamba sisi Waislamu ni watu ambao tuna chuki na manabii waliotangulia, kwa sababu sisi hatujitangazi msimamo wetu na imani yetu. Iwapo kama tunajitangaza, wangejua kwamba usawa wa yale aliyotumwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyotumwa nayo Isa bin Maryam ambao wanamuita Yesu na aliyotumwa nayo Musa alayhi salam, yote ni sawa. Tungekuwa kitu kimoja na sote tungeshirikiana kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ingekuwa ni miongoni mwa chanzo cha kuweza kueneza amani dunia mzima, kwa sababu watu wanapokuwa na imani moja huwa mizozo, vita na mengineyo hutoweka, ikabakia amani, kwa kuwa Uislamu ni dini ya amani. Haya ndio malengo makubwa ambayo tuko nayo, kuhakikisha kwamba Uislamu utafika vijijini, utafika kwa wale ambao bado haujawafikia. Ikiwa kuna mashehe ndani ya Mombasa wanafanya kazi ya kuwalingania Vijana wetu ambao wako katika dini tayari, lakini kupatikane kikundi ambacho kinayoita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikimalizia kwamba hii ndio amri ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ndani ya Qur'an, akasema walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, wapatikane kati yenu nyinyi kikundi ambacho kitawaita watu katika khair. Khairi hapa inakusudiwa Uislamu. Kwa hivyo ni lazima kupatikane kikundi ambacho kinawaita watu wasiokuwa Waislamu waingie katika Uislamu. Na ndio maana tukaandaa grupu kama hii kuhakikisha kwamba namna gani tutaweza kuwafikishia ndugu zetu katika ubinadamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, labda tuje kwako ndugu Nasir ameweza kugusia, ndugu Omar ameweza kugusia swala hili la maswala kuu ya madrasa. Kama tunavyoona hivi sasa mashule yamefungwa, lakini hasa sisi Waislamu bado wazazi hawawaleti wanafunzi wao madrasa. Je, shida iko wapi? Mbona wanafunzi wa Kiislamu hasa hawaji madrasa?
Shukran kwa swali lako. Kabla sija kujibu swali, nataka kuweza kuwafahamisha ndugu zetu ambao wanatusikiliza nje.
Naam.
Kuna njia nyepesi ambayo wanaweza maybe wakatujua sisi ni akina nani kwa njia nyepesi. Leo ilikuwa ni Ijumaa na bado tuko ndani ya Ijumaa. Chairman ambaye anazungumza Abu Saadia, leo alikuwa ni khatib katika msikiti wa Bakarani, Masjidi Rahma, leo salati aljumaa
Naam.
Kwa Sheikh Ali Ahmed Bahero.
kwa Sheikh Ali Ahmed Bahero.
Naam.
Kwa hiyo kuna watu labda wameswalia huko na wamemsikiliza. Kwa hiyo huyu ndiye anazungumza sasa hivi, sauti wanayomsikia. Na mimi leo nilikuwa ni khatib katika msikiti wa Mbaraki, Arab Boys pale katika Sports Club.
Naam. Naam.
Nafikiri unaujua huo msikiti. Kwa mimi nilikuwa ni khatibu hapo leo salati aljumaa. Kwa hiyo kuna watu wanatusikiliza nje, napenda wafahamu kwamba hii ni sauti yangu Abu Luqman, ambaye walikuwa wakiniona au wakisikia hotuba yangu. Kwa hiyo ni njia moja ambayo nyepesi kwanza watu fahamu hivyo.
Shukran sana. Naam.
Kuhusiana na suala la wazazi ambao hawaleti watoto madrasa na wakati skuli zimefungwa, sisi kwanza hatutaki tuwape lawama kwanza wazazi, kwa sababu endapo mzazi ataleta mtoto wake kwa sababu skuli imefungwa, hii pia inaweza ikawa ni picha ya kwamba hakuchukulia dini ndiyo asili. Unaona? Kwa nini mtoto aje madrasa wakati ambako skuli imefungwa? Inamaanisha amefanya suala la kidini ni suala la baadaye, sio suala la asili. Yaani katika priority hajaipatia first priority, ameiangalia ni kitu cha baadaye.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunataka kwa njia hii wakiwa wanatufahamu vizuri ya kwamba hatumaanishi watoto wa Kiislamu wasiende kusoma masomo ambayo labda ni ya kisekula kama wanavyoita, lakini tunamaanisha ya kwamba mzazi awe anajua namna ya kupanga muda wa mtoto wake na kuwafahamisha walimu katika skuli ya kwamba mwanangu anahitaji kuisoma dini. Na endapo wazazi wakiweka taratibu ambazo ni mzuri, sidhani kwamba kuna skuli ambayo itawazuia watoto wao kuweza kwenda madarasa na kusoma. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta nyingine, mara nyingi watoto wanafaa wapende kitu ambacho wanakiona kwa wazazi. Watoto muda mwingine hawapati hamu ya kusoma dini kwa sababu hawaoni maana ya dini kupitia wazazi wao. Ni vigumu mzazi amuhimize mtoto aamke salatul fajr, aisome Qur'ani, aende skuli, arudi kutoka skuli, amwambie soma Qur'ani au nenda madrasa, na wakati haoni picha ya madrasa au ya dini kwenye nyumba.
Kule nyumba. Naam.
Kwa hiyo challenge zinawapata watoto kwa sababu hawaoni sura ambao wanaambiwa waifanye. Ni sawasawa na mfano mwepesi, endapo mzazi akiwa labda mama akiwa ni mpishi mzuri ndani ya nyumba, ni mpishi mzuri, anaandaa vyakula, bila shaka utaona mabinti zake wanaathirika na kazi ambayo mama anafanya. Utaona na wao wakishirikishwa katika kazi ambazo ni za mapishi.
Naam.
Kwa hiyo endapo mzazi angekuwa anaisoma Qur'an, anaipenda dini, anakaa mazingira ya kidini, ni vyepesi binti yake au baba endapo anakaa mazingira ya kidini, ni vyepesi kijana wake kuweza kuathirika na yeye, kwa sababu madarasa ya kwanza hupatikana ndani ya nyumba.
Je, na una nasaha gani kwa hawa wazazi ambao hasa wamesahau dini kabisa kama iko na kujicheka katika majukumu ya dunia tu, swala la dunia tu kwa jumla?
Sisi tunafaa tuwafahamishe ya kwamba Uislamu ni neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'mati ikhwana. Uislamu ni neema.
Na hakuna kitu kingine ambacho kimepewa jina la neema ndani ya Qur'ani kama sifa hii neema katika Uislamu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema ya Allah kwenu nyinyi. Neema ipi? Ya Uislamu. Kwa sababu gani? Idh kuntum a'da, nyinyi mlikuwa ni maadui, mlikuwa hampendani, mlikuwa hamjuani, hampeani heshima. Fa'alafa baina qulubikum, Allah akawaunganisha kupitia Uislamu na mkawa baada ya kwamba ni Waislamu ndugu. Kwa hiyo Uislamu ndicho kiunganishi chetu, ndiyo sababu ya kujuana na kupendana. Endapo Uislamu hakuna, kinyume chake kutakuwa na chuki na uadui. Na neema kama hizi ndizo ambazo siku ya Kiyama tutaulizwa. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, mtaulizwa siku ya Kiyama kuhusu neema ambazo Allah amewapa. Kwa hiyo mtu ambaye hataki kujali dini yake, hataki kuiheshimu dini yake, hataki kuipa nafasi dini yake, akumbuke huwa anajaza faili la maswali yeye mwenyewe. Anajiandaa siku ya Kiyama kwa kujaza kitabu chake maswali ambayo ataulizwa na Allah siku ya Kiyama. Kama mtu yuko tayari kujibu maswali, basi aachane na dini, ajue akiulizwa atajibu. Kama yuko tayari kupunguza maswali, basi awe tayari na yeye kuishughulikia dini ili maswali yake yawe ni mepesi na yawe na majibu yake. Kwa hiyo ndo wasia wangu.
Naam, shukran sana. Naam, tukirejea kwako Sheikh Omar, umesema judia hii ama jumuiya ya dawa ya Uislamu inajihusisha pia katika masuala haya ya makongamano. Tumeona makongamano mengi yameweza kufanyika ya kidini. Je, huwa yana impact yoyote haya ama yanaleta mabadiliko yoyote? Maana yanazidi kufanywa yakifanywa. Je, na vipi?
Tayib, mashallah, kama walivyozungumza kwamba makongamano hufanywa tofauti tofauti na yamefanyika mengi, sio ndani ya Mombasa tu, sehemu mbalimbali dunia mzima watu wanafanya makongamano, na siwezi sema kwamba hayaleti faida.
Naam.
Bila shaka natija lazima inapatikana, lakini tunasema kila natija ambayo inapatikana katika kila kongamano ni kwa sababu ya malengo ya lile kongamano, vile limeundwa lile kongamano kwa malengo gani? Kwa sababu kila mmoja ana malengo yake katika kongamano ambalo analiandaa. Kuna makongamano huandaliwa kwa misingi au kwa jina dini, na dini ikakosekana ndani yake. Kuna makongamano hutangazwa ni ya dini na alhamdulillah dini ikapatikana ndani yake. Sasa itategemea vile ambavyo wameandaa. Lakini swali ni haya makongamano, hususan tukizungumzia makongamano ya kidawa kama haya ambayo tunasema kwamba mara nyingi hufanywa makongamano ya debate kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yamefanyika muda mrefu sana alhamdulillah, na watu walislimu na Waislamu walichangia sana makongamano kama haya kuweza kufana na yakafana kweli.
Naam.
Lakini ujue mara nyingi jambo lolote usipoliwekea msingi ambao ni mzuri, ni thabiti, lazima itafikia wakati utakuja ujione kwamba kile kitu ulikuwa unakifanya bila sababu zozote za msingi. Swali langu mimi hupenda kuuliza akiwa nazungumzia kuhusiana na masuala ya makongamano. Alhamdulillah, naweza nikasema labda makongamano yalifanyika kabla sisi ikiwa bado tuko wadogo kabisa. Kuna vijana walikuwa wakija au mashehe walikuwa wakija kutoka Tanzania, wakija wakifanya mihadhara Tononoka hapa uwanja wetu wa Makadara. Alhamdulillah, watu wakaslimu makundi makundi. Lakini kwa kuwa haya makundi yalikuwa yakislimu, mimi swali langu ambalo naweza nikaliacha tu wazi hewani, wale walioweza kuwa wakislimishwa mpaka leo, nani shekhe nani au dai nani anaweza kusema wale walioslimishwa mwaka kadhaa, kongamano lilifanyika mwaka kadhaa, mwezi kadhaa, tarehe fulani, wale walioslimu mmoja wapo ndio huyu hapa. Hii ni challenge ambayo nipeana. Kwa nini niulize hivyo? Kwa sababu kiukweli mara nyingi Waislamu huwa tunafeli kwenye kufanya mambo yetu kama entertainment, yani sio swala ambalo linahusiana na dini na kuwekewa misingi ya kisheria, kwamba mtu ashaslimu aende wapi akaisome dini yake ili alete natija katika jamii, kwa sababu ndio lengo la nini, la da'wa. Hapa ni mahali ambapo labda naweza kusema ikiwa ni kufeli sisi maduati, sehemu kama hiyo tulifeli sana, kwa sababu mpaka sahihi mwanzo sura ya mtu ambaye ni mgeni katika Uislamu kwa muda huu wa sasa mbele ya Muislamu ni sura mara nyingine huonekana subhanallah kama mtu mwizi, na kulingana na hali ambayo ya mambo ambayo sisi tunayachunguza, kwa sababu tuko ndani ya da'wa, na yeye ndiyo sababu kubwa ya sisi kuiunda hii group, kuhakikisha kwamba ikiwa ilikuwa tunafanya mambo ya kheri na yalituponyoka mpaka sasa, hatuwezi tukapiga mfano tukasema hawa walislimishwa muda kadhaa na wakafundishwa dini yao na sasa wanafanya kazi hii.
Naam.
Kwa muda huu wa sasa kupatikane mabadiliko Ya wale ambao wataslimishwa kupitia makundi ambayo yako kwa muda huu wa sasa, waonekane ndio hawa wameenda kusoma dini na wameleta natija katika jamii. Kwa hivyo natija zilipatikana kuhusiana na malengo ya lile kongamano ambalo limeandaliwa. Ikiwa kongamano ilikuwa malengo ni kuhakikisha kwamba Waislamu watatujua vipi duniani, basi walijulikana. Ikiwa malengo ilikuwa namna gani tutafikisha ujumbe wa Allah na Allah aridhike, bila shaka Allah anajua kwamba wamefanya kazi kama ile, na natija mojawapo katika hizo natija, hata kusiposilimu mtu, ni natija ni yeye kufanya nini? Kuhakikisha kwamba amejitoa kwenye lawama mbele ya Allah kwamba bado hajafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tukisema kwamba eti tu makongamano yakiandaliwa tuone hawa ndio walioslimu, pia itakuwa tumenyima haki dini, kwa sababu dini ina uhuru wa mtu kuelezewa maneno na kufuata na kutofuata. Tayib, kwa hivyo kwa hali kama hiyo sisi tutaweza kusema kwamba makongamano yaleta natija kulingana na misingi ya waandaaji wa kongamano.
Kwa hivyo haya makongamano mengine yanaundwa si kwa misingi ya Kiislamu, bali kwa misingi ya watu wenyewe binafsi.
Tayib. Tayib.
Lakini watu kama hawa hawajui kuwa labda ni makosa ama ni kujitia hamnazo.
La, si kwamba ati hawajui kwamba ni makosa, kwa sababu hapa duniani kwa muda huu wa sasa, nafikiri hata kuna kisa tu kifupi ambao juzi kimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna jamaa upande wa Tanzania ameweza kuchukua fursa takriban miaka 2 anatembea na karatasi, na hii karatasi inaonyesha wazi kwamba yeye ni mwalimu wa madrasa kadha na anachangia pesa kwenda kujenga msikiti.
Naam.
Ni uhalisia, ikaja kuonekana kwamba yeye mwenyewe mwanzo hata si Muislamu, ni Mkristo.
Subhanallah.
Kwa hivyo ni hali ambayo zipo, si kwamba mtu hajui analofanya ni kosa. Kuna uwezekano aliyefanya mwanzo ni msomi wa dini kabisa, lakini kwa sababu yeye ana malengo ya kidunia, na haya hayawezi kukosekana, kwa sababu hata Allah anasema minkum wa minkum man yuridu,
Dunia minkum yuridu al-akhirah.
kile kuna wale ambao wanataka dunia kwa nini, kuna wale ambao wanataka akhera. Almuhimu hapa katika swala kama hili ni kuhimizana kwamba kila tunalolifanya tulifanye ikhlasan lillah. Tukilifanya jambo ikhlasan lillah, wallahi litaleta natija kubwa zaidi ya vile ambavyo watu hufikiria. Kwa hivyo watu hufanya wakijua kwamba hili ni kosa na akalifanya kosa kama hilo. Na ndio tofauti yetu sisi na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija ukiona kwamba unaambiwa wana fadhila maswahaba, ni kwa sababu walikuwa wakifanya kwa kite, wakifanya kuonyesha kwamba mimi natetea dini yangu au nafanya jambo hili marudhata rabbal alamin, kumridhisha nani? Mola wa walimwengu wote, sio kuridhisha wanadamu. Lakini kwa muda huu sasa wako ambao wapo ni maimamu, lakini kwa sababu ya mshahara ambao wanalipwa. Wapo ambao ni dai, lakini kwa sababu ameitwa sehemu fulani, mfano kwenda kuna semina fulani aende kuiongoza, akijua pale kutakuwa kuna bahasha, mambo ambayo yapo. Na wapo ambao anapokea kila akijua kwamba hii ni zad nimepewa, lakini lengo kubwa ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, tukuje kwako ndugu yangu Sharif. Haya, mmesema mmeweza kujihusisha na kufanya makongamano. Je, ni changamoto zipi labda mnapitia mnapofanya makongamano kama haya?
Shukran. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa chairman kwa maneno ambayo ameyasema.
Naam.
Kwa hakika matendo yetu yanaendana na nia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna muda anadhihirisha nia ya mtu kupitia matendo yake. Na sura kama hizi zimejitokeza sana. Na maanisha nini kwa kusema maneno haya? Sisi kama jumuiya ya da'wa sasa hivi tunaenda mwaka wa 4 tangu tuanzishe hii jumuiya.
Naam.
Huu ni mwaka wa 4 tunaingia tangu tuanzishe jumuiya. Na hatukuanzisha jumuiya kwamba sisi ndio watu wa kwanza kuanzisha jumuiya. Lakini tumeanzisha jumuiya kwa kutaka kufanya matendo ambayo huenda wenzetu ambao wameanzisha jumuiya kabla yetu ima hawakuyafikisha au waliyafikisha kwa njia ambayo ni ya kimakosa. Kwa hiyo sisi tuko katika kurekebisha na kuweka usawa. Lakini kama ni suala la kuanzisha jumuiya, kuna association nyingi, kuna society, kuna groups ambazo zimeanzishwa kabla yetu, tena kwa sura kama hii ya Kiislamu. Kwa muda ambao sisi tumeanzisha mpaka sasa hivi, tunaweza kuona picha ya wazi ambayo inatutofautisha baina yetu na wengine. Nazungumza haya nifike katika suala la challenge za kongamano.
Naam.
Kongamano zilifanyika nyingi.
Nyingine sisi tulikuwa tukihudhuria tukiwa hata hatujulikani ni akina nani, bado ni wadogo, tunakaa chini tunaona performance, utendakazi wale maduati na wahadhiri, tunashawishika, tunaona furaha tukiona debate zinafanyika. Lakini baadaye tukawa umri unavyosonga tunaanza kudiriki ya kwamba naam, muhadhara umefanyika vizuri, debate imefanyika vizuri, kongamano limeenda vizuri, lakini natija yake baadaye ni ipi? Sura ya natija ni kama ipi? Chairman amesema kama dawa imefanyika ni miaka 40 mfano imepita au 30 ambayo imepita, hao watu ambao walikuwa kisilimu tunawaona wamesilimu watu 100. Hao watu 100 baada ya kusilimu wamerekebika vipi? Wameshika Uislamu kivipi?
Naam.
Ambao hao katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu umenusuriwa na watu ambao wamesilimu, watu ambao walikuwa ni maadui wa Uislamu, hao ndo wamekuwa ni vipenzi wa nini? Wa Uislamu, akina Umar ibn Khattab, watu ambao walikuwa hawataki hata kuona sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio wakawa ndo wanataka wasisikie Mtume sallallahu alaihi wasallam amedungwa hata na mwiba. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo sisi tunayataka, na kwa sababu hiyo ndio maana tukaamua kuwa na misingi katika utendakazi. Msingi yetu tuna misingi minne, mara nyingi watu tunahitaja. Kuna msingi mmoja unaitwa confirm, mwingine unaitwa inform, tuna reform na transform. Hii misingi minne tumeiweka ili tutofautiane na wengine ambao wamekuwa kabla yetu. Tukisema confirm tunamaanisha kila kazi ambayo tunaifanya tunampa nafasi mtu yoyote aweze kutuuliza, mbona mmefanya hivi, mbona hamkufanya hivi, yeyote, bali hata kama si Muislamu, hata kama sio Muislamu.
Islam.
Sisi mtu akikuta tunafanya jambo ana haki kutuuliza, mbona mnafanya hivi? Kwa sababu sisi yetu ni CBO, na katika CBO neno C ya kwanza inamaanisha community, haimaanishi dini. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mwanajamii ana haki ya kufanya nini?
Ndio.
Ya kujiunga na kutuuliza, mbona mnafanya hivi? Tumjibu. Tayib. Na pili, tunahitaji kuwa tuna inform habari yote ambayo tunaifanya, tunawafikishia watu, jamani, tumefanya hivi, tumepita hapa. Wakati tunajiandaa kuja Radio Salam, kuanzia jana tumeposti matangazo katika group.
Naam.
Kwa hiyo kuna ndugu zetu hata wako Kenya, wengine hata wako East Africa, wengine hata wako nje, wako nchi za Kiarabu, wengine wako nchi za Kizungu, wanajua kwamba sisi tuko hapa.
Yanafuatilia.
Na endapo tusingekuja na wakati tumeposti kwamba tutakuwa, kwa hiyo wana haki watuulize, tunataka feedback. Mmetuambia mtakuwa hewani, mbona hatujawasikia hewani, mko wapi? Unaona, hiyo ndio ina maana kuinform. Baada ya kuinform kuna msingi wa kureform. Kureform unamaanisha kurekebisha makosa ambayo yametangulia au makosa ambayo yapo. Sisi hatuoni aibu endapo mimi umeniona juu ya mimbar ninazungumza kitu cha uongo na ukasimama hapo ukasema, Sheikh, maneno ambayo unasema unadanganya.
Naam. Tanganya.
Tayib, kwa sababu mimi hapa nina serve community.
Naam.
Kwa nini mimi niseme mambo ya uongo? Kwa nini mimi nije katika redio nizungumze kwamba niko na project ya kujenga madrasa na wakati ni uongo? Wakati watu wao wanajua kwamba huyu ustadhi anachozungumza ni uongo. Kwa nini mimi niingie katika msikiti nichangishe pesa? Waislamu tunahitaji kufanya kongamano katika uwanja wa mfano uwanja wa Makadara kuanzia wiki mzima, pesa zichangwe. Baada ya kuchangwa, afu nifanye nini?
Sorry.
Nikimbie nisionekane. Mimi nikirudi inabidi jamii nikamate. Unaona?
Naam.
Iniambie mbona umefanya hivi. Hiyo ndio inaitwa kureform. Baada ya hapo ndio tuna transform, tunaimarika na maendeleo yanafanya nini? Yanapatikana. Kwa hiyo hii ndio misingi ambayo nimependa watu waifahamu. Challenge mwisho kabisa, ambazo labda ndio lengo kabisa ya swali lako, ni kwamba hakuna kazi haina challenge.
Naam.
Hakuna kazi duniani haina nini?
Misukosuko.
Haina misukosuko. Inawezekana unaandaa kongamano na ni la ukweli, umetoa tangazo ni la uhakika, ukahitaji jamii ishiriki, jamii ikakataa. Jamii ikafanya nini?
Kakataa.
Ningetaja baadhi ya maneno chairman yametokea jana baada ya kuposti salamu alaikum warahmatullah, tutakuwa Radio Salam.
Akakaa kama masaa kama matatu hivi au manne, hajaona mtu amesema wa alaikum salam, inshallah khairi. Unaona?
Naam.
Kwa sababu tunahitaji tuone community, jamii ikifuatilia. Hata ukitoa tangazo sema wa alaikum salamu inatosha, lakini umesoma na ukanyamaza, mimi nitajuaje? Kwa hiyo chairman akasema kuna muda mwingine unahudumia watu hujui kinachowachekesha au kinachowaliza, kinachowasemesha au kinachowanyamazisha. Unaona? Kwa challenge zipo, lakini kazi bila challenge haina maana, lazima uziface. Naam, shukran.
Shukran sana ndugu mpenzi msikilizaji, kumradhi kama ndo mosi unafungua redio yako, nakwambia kipindi hewani Utepe Drive, na studioni tuko nao jumuiya ya dawa ya Uislamu Judai, ambao tuko nao hapa, tuko nao Sheikh, tuko nao Ustadh Omar, bila kumsahau tuko na Sheikh Sharif Nasib hapa, ambao tunazidi kuelimisha na tunazidi kufahamikiana kuhusu swala zima hili la dini. Maana kama tunavyoona siku hizi misingi ya dini ni kama hayo yalivyo. Na ndugu Ustadh, umeweza kutaja kuwa mtakuwa na yani mnaweza kujenga madrasa maeneo ya Mto Panga katika eneo bunge la Kisauni lile, mtakuwa na ujenzi wa madrasa pale, na kama tunavyoona hivi walimu wa madrasa wameweza labda tuweza kusema hawezi kushughulikiwa vizuri, ama wanachukuliwa ni watu duni, pasi na kwa mishahara kutolipwa.
Ndio.
Je, shida iko wapi? Mbona iwe hivi hasa? Na ni elimu ya dini na inafaa iwepe ipawe kipaumbele.
Tayeb. Barakallahu fik. Na nafikiri hili swali ni swala ambalo linahitajia nafasi ya ufafanuzi mrefu zaidi, kwa sababu nafikiri kama mara kwanza mwenzangu amegusa tu kidogo kuhusiana na kwamba baadhi ya yani tuseme Waislamu wenyewe wameenda kuidharau swala zima la dini.
Naam.
Lakini pamoja na hivyo ni kwamba mbali na Waislamu ambao ni wazazi na watoto wao kuidharau dini, mimi hutaka kufanya kwamba hutaka kusema kwamba hata baadhi ya maduati dini wameidharau. Kwa sababu mfano mimi nimesoma raudha miaka 3, nikasoma ibtidaia miaka 6, nikasoma mutawasit miaka 3, nikasoma thanawi miaka 3, nikasoma kulia miaka 4. Hiyo takriban miaka 10 na ambao nimesoma dini kama ile. Ikiwa nimesoma dini kama ile, inahitajika mimi kama Muislamu ambao najitambua kwenye elimu yangu niwe thamani yake naweza kuivalue mimi mwenyewe. Na nikisema hivyo ni kwamba inawezekanaje miaka yote hiyo umesoma dini ya Allah alafu wewe ukafungwe kwenye fikra moja katika upande wa dawa? Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu ilionekana kwamba unaposoma miaka yote hiyo utahitajika wewe kwenda kubakia kama mwalimu wa madrasa, mwisho wako ni kikoto. Na hii ni sura ambayo ilionekana na kudharaulika kuanzia mwanzo katika mapokezi sisi kuipokea dini, hususan babu zetu kuipokea dini kwa waliokuja kuileta dini. Kwa hivyo ikawa mpaka sahihi inaweza kupigiwa mfano mtu akasema mimi niko mwani hata kama mwalimu wa chuoni. Kwa nini ajipigie mfano kama huu? Kwa sababu ilionekana kutoka mwanzo hili jambo limedharaulika, na kwa sababu lilifinywa ndani ya msikiti peke yake, Sheikh wangu, ilifinywa dawa kwamba ndani ya msikiti peke yake, ikajulikana kwamba hakuna fikra nyingine isipokuwa ukisoma mwisho wake tu labda pengine kuwa kadhi tu. Na maneno ambayo yalitamkwa na baadhi ya wazazi tukiwa madrasa, mtoto ametolewa kwa ajili ya fees, anadaiwa miezi 6 na anatakana alipe shilingi 200 kwa mwezi.
Naam.
Na yule mtoto anasoma sehemu ambayo kwa mwezi kwa tamu analipiwa zaidi ya shilingi 15,000.
Subhanallah.
Unifahamu? Lakini shilingi 200 imeshindikana kufanyaje? Kulipiwa. Alivyorejeshwa nyumbani yule mtoto, mzazi amekuja, shavu limefura miraa na huko na bakora, amemfuata Sheikh, bwana mbona mfukuza mtoto bwana? Wewe usingemwambia tu pesa mimi nitaleta. Ambaye ndio taratibu, sasa mwezi ni wa 6. Kwa hivyo ninamregesha nyumbani ili kama ziko umpe, alete. Hiyo ilikuwa kesi ishaisha. Asema basi paka umfukuze wewe, kwani mwisho wa kusoma dini ni mwisho mkuu kadhi tu. Umeona? Kumbe sasa hii kuwa kadhi pia wasi kitu cha maana kwa baadhi ya watu.
Ndio si kitu.
Kwa hivyo hii hali ni hali ambayo baadhi ya maduatu waliihitajia ifike si kiwango hiki, kwa sababu tunasema lau kama dawa ni watu kujulishwa kwamba kulima pia ni dini. Sawa?
Naam.
Ukulima pia ni dini.
Ni dini.
Kufanya kazi pia ni dini.
Dini.
Yani katika nyanja zote mtu ajue kwamba dini inahitajia mambo yote haya, basi bila shaka angejua kwamba nikisoma dini ya Kiislamu pia mimi naweza kuwa daktari mkubwa kupitia dini. Lakini ilitukia kwamba ukisoma dini huwezi kuwa daktari, Nikisoma dini mimi siwezi kuwa pilot, nikisoma dini mimi siwezi kuwa kiongozi, rais. Na kumbe uongozi wote wa watu ambao wanaongoza wameuchukua kwenye nini?
Dini.
Kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pia kuna mchango mkubwa kwa baadhi ya maduati ambao waliifinya dini katika sehemu fulani, na ndio maana tukasema ni tutoke tuitangaze dini ya Allah, watu waelewe Qur'ani imetufundisha nini, ili watu wafuate, wafungukiwe kujua kwamba dini ndio mwelekeo mzima wa maisha ya mwanadamu.
Shukran sana. Natumai ndugu mpenzi msikilizaji, kokote pale ulipo, unafahamu ama unayatilia maanani maustadhi wetu hapa Ustadh Omar na Ustadh Sharif wanayo yasema kwa kina, na muweze kuyatilia akilini, kwa sababu ni jambo ni mambo ambayo yako na ni muhimu sana kuona. Na ukiona wanasema hivi huwa wanasema kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo sisi kama Waislamu hatufai kujiweka karibu nayo, yani kufanya mambo kama haya, mambo yalikuwa yanafaa afanywe na watu wasiokuwa Waislamu, lakini ndio hivyo mambo yalivyo. Na tukizidi kuendelea, studioni tuko nao Jumuiya ya Dawa ya Uislamu, Judai CBO Kenya, na wako hapa kueleza mambo mengi mengi zaidi ya kuhusu misingi ya dini. Naam, Ustadh, madrasa ambayo mtakaoenda kujenga maeneo ya Mtopanga, na ambapo pia mlishaweza kuawali kuweza kufanya michango na mpaka hivi sasa mnaelekea kuimalizia malizia, je, itaenda kuwanufaisha kina nani hasa?
Tayeb, mashallah, mashallah. Mjengo ambao unaendelea, nafikiri ilikuwa tujaigusia rasmi kwamba kuna mjengo ambao unaendelea, lakini pia kwa sababu watu wanasikia kwamba kuna kitu gani tunakizungumzia, tukazungumza kuhusu kwamba watu waliosilimu wanahitajika kufundishwa dini ya Allah, na mjengo huu uko ndani ya Mombasa County, Kisauni, eneo bunge la Kisauni.
Naam.
Ukishuka Mtopanga Posta, opposite yake kuna Mewa Rehab, nyuma yake kuna hiyo sehemu ambayo tunajenga hii madrasa.
Naam.
Hii madrasa lengo lake kubwa zaidi tuna focus na wale ambao wamesilimu, kwa sababu alhamdulillah naweza nikasema kutoka tuanze harakati zetu, idadi ambayo tuko nayo katika wale ambao waliweza kusilimu ni takriban 150 na ni ndani ya Mombasa peke yake.
Naam.
Hawa ni watu, sio watoto wadogo, ni watu na shughuli zao.
Naam.
Kuna watu wako makazini, lakini anahitaji apate hata kama ni 1 hour kuisoma dini yake, aijue dini yake. Na tukaona kwamba hii kwa muda huu sasa kitengo hicho hapa ndani ya Mombasa ni sehemu moja tu peke yake ambayo ni sehemu ya majengo. Alhamdulillah kuna ofisi pale na baadhi ya klasi ambazo zimewekwa kwa wale ambao wamesilimu kwenda kuisoma dini yao. Lakini tunasema kwamba mtu kutoka Kisauni mpaka kuja Majengo ni taklifu kwa sababu ya mambo ya usafiri.
Naam.
Na pili, sisi tuko viwanjani, wanaosilimu kupitia mikono yetu ni wengi sana. Kwa hiyo tunahitajika tuwe tuko na sehemu rasmi ya kuwafundisha dini yao. Kwa hivyo jengo ambalo linajengwa pale la hii madrasa litawatunufaisha Waislamu kwa jumla, bali zaidi wale ambao watakuwa wanasoma pale ni wale ambao wamesilimu hivi karibuni, watakuwa wanasoma dini yao.
Naam.
Pili, kutakuwa na maktaba ya umma. Upande wa Kisauni kuna mtihani wa maktaba. Ukitaka maktaba unless upate nafasi ya mahadi Kisauni, lakini ya wanafunzi ile si maktaba ya umma.
Yeah.
Kwa hivyo labda upate shekhe yuko pale akuunganishe uende kufanya research ambao ni taklifu. Kwa hivyo ukitaka maktaba ili kufanya research ya dawa mpaka uje town. Kwa hivyo pale kutakuwa na maktaba na kutakuwa na hizo classes za wageni katika Uislamu, na vile vile kama tulivyosema kwamba kuna vijana ambao tunafaa kuketi na wao, kwa sababu vijana kama hawa wanaweza kwenda zao mfano magerezani, wamepelekwa magerezani kwa makosa walioyafanya na wengine kwa makosa wasiokuwa wakiyafanya. Haya mambo ambayo yanajulikana, lakini tuasumu wote wako kwenye makosa. Wameenda pale ni kitengo cha kurekebisha tabia.
Tabia.
Ikiwa ni kitengo cha kurekebisha tabia, ameenda pale yeye anamchukulia askari kwake yeye ni kama adui, kweli atarekebisha tabia yake?
Hawezi.
Lakini iwapo dini yake itakuwa inamwambia kwamba kuiba haifai, na akapata mwanadini mwenzake kaja akamwambia uliolifanya ndugu yangu ni kosa, kwa hivyo ichukue ni fursa ya wewe kutubia, kurudi kwa Allah. Akirudi na kuwa huyu mtu amereform kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo pale kuna wale ambao wameathirika kwa madawa ya kulevya, pia wakija tunapata fursa ya kuwafanyia counseling na kuwaelezea athari kama hii, namna gani unaweza ukajitoa kupitia iman, kinyume na vile ambao hufanyiwa counseling kimambo ya kidunia na wakapewa baadhi ya madawa kuwasaidia, lakini pia upande wa iman wapate fursa kama hii.
Nzuri.
Kwa hivyo ni jengo ambalo linaenda kuserve community kwa jumla, hususan Waislamu.
Naam, shukran sana Ustadh Omar Hassan kwa kuelezea watu kwa kina swala zima la unaloendeleza la ujenzi wa madrasa iliyoko maeneo ya nyuma ya posta ya Mto Panga, ambapo madrasa hiyo, msikilizaji, kama ulivyoweza kusikia, itakuwa na maktaba ya bure ambayo itaweza kusaidia watu kuweza kufanya research matters pertaining Islamic religion, na pia wataweza kupata classes kwa hao wageni ambao ndio mwanzo wanajiunga na dini ya Kiislamu, wataweza kufundishwa hapo bila malipo yoyote.
Tayeb.
Wataweza kufundishwa bila malipo yoyote. Vile vile drug addicts wataweza kuwa guided and counseling. Pia ustadh asema hapa ataweza kuoffer guidance and counseling programs ambazo zitament kuweza kuwasaidia walioathirika na madawa ya kulevya, na pia kuweza kwa vijana pia kuweza kuonesha njia iliyo ya sawa. Msikilizaji, kama alivyotangulia kusema, madrasa hii ndio mwanzo inaelekea kumalizikia, lakini ustadh, imemalizika kama bado?
Madrasa ni tuseme kama ndio mwanzo, kwa sababu hapo tulipofika tuko kwenye ghorofa ya kwanza na sehemu ya chini tunaweza kusema size yenyewe ni futi 27 kwa 20, ambao ni size ya plot yenyewe 27 kwa 20, ambao imeingia sehemu kama ni kama class, ambao ikiwa ni hiyo chini, sehemu ya chini peke yake haiwezi fanya kazi.
Ndio mwanzo inaanza.
Tukifanyia ni namna plani ya kwamba iweze kupanda juu kupatikana ghorofa 5, tukipachanganya na ground floor iwe itaingia sehemu 6, au tutakuwa tumepata nyumba 6 hapo za kufanyia shughuli kama hii. Na sasa tuko ghorofa ya kwanza. Hiyo ghorofa ya kwanza bado hatujakorogea dari, na hilo ndio swala kubwa ambalo sasa tunataka tuangalie Waislamu wataweza kusaidia vipi kuhusiana na hii dari, kwa sababu mala asaf kila siku chuma zinapanda, kila siku chuma zinapanda. Na hapo tulipofikia bado hakuna tajiri yoyote ambaye alikuja akaweka mkono wake kwamba hii nashika ama fanyeni hivi. Wallahi bado ni kuingia kwa misikiti mbalimbali, sehemu ambazo tutaruhusiwa kuingia, na zingine nyingi misikitini kuruhusiwa kwenye shughuli kama hizi pia inakuwa ni mtihani. Lakini alhamdulillah wale ambao tuliweza kushirikiana nao hapo, unaweza kuingia kwa msikiti ukapata labda pengine shilingi 3,000 moja kwa moja tunapeleka kwa ndugu yetu Jamali Muhammad ambao kuna hardware yake iko Bamburi, inaitwa Gorofani Hardware. Tunapeleka pale, tumefungua account, ukiweka pale ukisema ni ya Judai, moja kwa moja pesa inawekwa pale, na baadaye tuna collect material, tunaenda kufanyaje? Tunaenda kujenga. Kwa hivyo hapo tulipofikia mpaka sahihi ni pesa ambayo imetoka kwa Waislamu wa Lalahoi. Kwa sababu mwanzo kabisa tuliandika proposal ndogo kama hizi, tukazunguka hapa markiti kwa maduka moja baada ya moja mpaka kwenye mahardware. Unaweza ukaingia, ni siku za mwanzo kabisa unapewa mkebe wa rangi na alhamdulillah bado hatujachimba msingi. Sasa inabidi tunauchukua kwa sababu la sivyo tuonekana labda kama mwenye madharau, lakini bila shaka sidhani kama rangi kama ile inaweza kufika wakati wa kwamba jengo limemalizika na ikatumika kwa njia kama hiyo.
Ndio ifanye kazi
Lakini ndio hali ambayo tumeweza kuitumia kwa namna kama hiyo mpaka hapo tulipofikia. Kwa hivyo mjengo bado uko chini sana na unahitajika Waislamu waweze kuuchangia.
Na ndugu mpenzi msikilizaji, walichobakisha hivi sasa ambao wangependa na wewe hapo nyumbani uweze kuwasaidia, na jaza yako itakuwa kwa Allah. Ni wameweza kubakisha ni 26 pieces za chuma ya D16 ambao ina cost 3300 each, na alafu pia wameweza kubakisha 30 pieces ya chuma ya D12 ambao kila chuma kina cost 1200, na pia wameweza kubakisha 65 pieces of D10, chuma ya D10 ambayo ina cost 1000.
each.
Hivyo basi chuma zote ukiona calculate hizo 26 za D16, but total price itakuja 85,800, na hizo chuma 30 za D12 total price yake ni 36,000, na chuma za D10 ambazo zinatakaniwa 65 pieces total yake itakuwa ni 65,000. Bila kusahau chuma ya D8 ambayo wanahitaji pisi 35 ya chuma hizo, ambayo moja ina cost 900, ambayo total zake zote itakuwa 31,500. Vile vile kutakuwa na wanahitaji rolling wire, rolling binding wire ambayo bei yake ni 3,750. Vile vile wanahitaji tani 20 ya mchanga wa river sand ambayo ina cost takriban 25,000. Vile vile wanahitaji tani 20 ya blast kokoto ambayo ina cost bei hiyo hiyo ya shilingi 25,000. Vile vile wanahitaji pisi 100 za mbao ambayo ni 6 times 1 inches ambayo ina cost 600. Kwa hivyo moja itakuwa 600 na pisi 100 itakuwa ni 60,000 yote kwa ujumla. Vile vile la mwisho kabisa ni bagi 100 za simiti ambayo bagi moja ni 650, hivyo basi itapelekea 65,000. Hivyo basi pesa yote na labor charge ya kuweza kulipa vibarua pamoja na transport ya kubeba vitu kama hiyo ni takriban shilingi 60,000. Ukichanganya yote kwa ujumla inakuja 433,650, 433,650 shillings ndiyo pesa yote inayohitajika kwa kuweza kufanikisha mjengo huu wa flati 5 kwenda juu uweze kukamilika na uweze kunufaisha ndugu Waislamu wote kwa ujumla, tuweze kuinua dini yetu ya Kiislamu. Unaweza kuwatumia mchango wako kupitia account ama banki ya Gulf African Bank kupitia account number 0800045001. Account number nitarejelea tena ndugu mpenzi msikilizaji, 0800045001. Ama unaweza kuwatumia mchango wako kupitia M-Pesa paybill number 928710, 928710. Ama pia unaweza kuwatumia kupitia benki ya First Community Bank ambao account number yake ni 1989571801. Narejelea 1989751801. Vile vile kuna M-Pesa paybill number ya 796123. Unaweza kutuma mchango wako hapo, chochote utakachotumia wataweza kushukuru sana, shukrani za dhati, kwani na pia utaweza kupata thawabu kutoka kwake Maulana, kwani kusaidia kitu cha dini ndio vitu ambavyo vinapelekea watu kuweza kufungukiwa. Unaweza kuwapata kupitia email yao groupjudai960@gmail.com. Vile vile unaweza kuwapata kupitia nambari za simu unapowapigia, utaweza kuongea naye Chairman Sheikh Omar Hassan. Nambari ni 07 0710 813654, 0710 813654. Ama unaweza pia kuwapigia simu kupitia nambari ya 0721 818787, 0721 18187 8, kumradhi 0721 818787. Nambari kama hizi utaweza kuwapata. Pia ukitaka kuwajua kwa mapana na marefu ama kuweza kuwajua kwa kina, ni unaweza kuwatafuta kupitia judai001.com, judai001.com utaweza kuwapata kujua madrasa, na yenyewe inajengwa katika mtaa wa Mto Panga opposite Posta, opposite Posta nyuma, behind ya Mewa Rehab.
Behind the
Wanaoifahamu Mewa, madrasa iko karibu na hapo nyuma, unapoulizia utaweza kuijua. Narejelea tena, wanahitaji kima cha shilingi 433,650 ambacho kitaweza kufanikisha mjengo kama huu, na unaweza kuwatumia kupitia account number, jina ni Jumuiya ya Dawa ya Uislamu CBO. Alafu una account za banki ambazo ziko ni mbili, ni Gulf African Bank ambayo account number yake ni 0800045001, ama unaweza pia kuwatumia kupitia First Community Bank kupitia account number 1989571801. Vile vile chochote unaweza kuwatumia pia kupitia nambari paybill number za M-Pesa kupitia 928710, ama pia unaweza kuwatumia kupitia 796123. Unaweza kuwapata kupitia email yao groupjudai950@gmail.com, ama unaweza kuwasiliana moja kwa moja na Ustadh Omar na ataweza kukueleza zaidi, na namba ya Ustadh ni 0710813654 ama 0721818787. Na tutazidi kuangazia ndiposa watu wapate kujua kwa kina shughuli zima inayoendelea hapa. Hadi kufikia sasa sina la ziada ila kuweza kuwapa mwambie Ustadh awape neno la mwisho, maana naona hapa muda umetupa kisogo. Naam Ustadh.
Taib, Wallahi, neno langu ambalo nitalizungumza la mwisho ni kwamba harakati hizi ni harakati ambazo zina challenge kubwa sana, kwa sababu ni kazi ambayo unaenda kudili na wasiokuwa Waislamu mwanzo.
Naam.
Pili, mara nyingine challenge nyingi zinapatikana kwetu sisi Waislamu wenyewe, na mfano huo ni kusema kwamba tunatoka sehemu mbalimbali na sapota ya Waislamu huwa inakuwa ni chache sana. Kwa hivyo la zaidi kuwahimiza Waislamu wakijua kwamba harakati hii inahitaji msaada mkubwa sana wa Waislamu, na Waislamu waifanye kama kazi yao. Hii group ambayo tuko nayo sio group ambayo labda pengine inayakuja kunufaisha Abu Saadia ama Sheikh Omar. Ni group ambayo inaenda kunufaisha umma kwa jumla, na iwapo tutapata kushikwa mkono ni Waislamu katika harakati zetu, bila shaka tutakuwa na njia rahisi kuweza kufikisha ujumbe wa Allah na malengo ambayo tuko nayo tutafika kwa haraka sana iwapo tutakuwa pamoja.
Naam.
Na ndivyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah nyote wala msifarikane. Kwa hivyo inshallah naomba tuwe pamoja katika harakati hizi biidhnillahi alkarim, ili tufanikishe malengo ambayo tuko nayo.
Naam, labda kwa ndugu kwa uharaka uweze kuwapa wasikilizaji kauli yako ya mwisho kwa haraka haraka, maana arifia upande wa pili wa studio nimefika nyakati za habari hizi.
Tayib, khair inshallah. Muhimu wapenzi wasikilizaji, namba mmezipata, njia ya mawasiliano mmeipata. Tunaomba mtupigie simu, tunaomba mchangie kwa njia yote ambayo mnaweza. Yote ambayo amejitahidi akaandika namba ya account atumie chance hiyo kwa kutuma michango yake. Na pia kwa sababu tuko hapa Radio Salam, na taraji namba za Radio Salam watu wengi wanazijua. Kwa hiyo mtu anaweza akapiga simu moja kwa moja hata Radio Salam. Asalamu alaikum, mimi nataka kutoa mchango katika jumuiya. Moja kwa moja Radio Salam watatufahamisha na tuweze kushirikiana katika miradi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana, asanteni sana kwa kuja studio zetu za Radio Salam. Tunawashukuru sana na tutaendeleza kwa pigia debe swala kama hili muweze kufaidika na sote jamii Islam tuweze kunufaika. Ndugu mpenzi msikilizaji, hadi kufikia sasa sina la tamati, sina la ziada ila.